Usafirishaji wa taarifa za watumishi, usafishaji wa taarifa za watumishi, data cleaning, bado ni tatizo kubwa. Wako maafisa utumishi hawajitambui kabisa kabisa kabisa, na kwa hivyo hata halmashauri nzima kabisa, nilimtuma mkurugenzi wangu Mahumi, yuko wapi? Akaenda Kigoma kule. Tulikuwa napata simu nyingi kwenye halmashauri ya Kigoma, Kigoma nini? Kigoma Municipal Council. Yaani yule afisa utumishi yule amelala usingizi kabisa. Ama yeye au aliyekuwepo nyuma yake kabla yake. Sijui yuko wapi. Unaweza kukuta ni afisa utumishi mahali pengine. Hebu mkamtoe akafanye kazi zingine. Ashuke kidogo. Mamlaka yake ya ajira ishughulike naye, kwa sababu kwa kweli amefanya kosa baya sana kwa wale watumishi. Baya sana. Hakufanya chochote. Yaani yeye hakufanya chochote. Hakuingia kwenye mfumo, hakufanya chochote, akapiga piga maisha pale, alafu akahamishwa. Unaweza kukuta pengine si akateuliwa, si pengine yuko kwenye wizara mahakamani labda kwa ule maana je, sio huku tusipofanya kazi yetu ya kuwachunguza hawa wanaosimamia rasilimali watu, kidogo tunaweza tukajikuta tunapata hasara kubwa. Unaweza kukuta huyo jamaa ana uteuzi mkubwa tu. Hebu atafutwe, na mimi nina interest ya kumjua hata kwa jina. Maana wale watu walikuwa wanalalamika hakufanya chochote. Yaani imebidi mkurugenzi akakae nao pale almost 3 days afanye ile kazi ya afisa utumishi. Lakini unajiuliza kama huyu hakufanya kiasi kwamba wilaya yake nzima hawawezi kupandishwa vyeo wala hawawezi kupandishwa madaraja. Unajiuliza Dasi alikuwa wapi? Maana hao ndio wanaopenda koroma koroma. Alikuwa wapi? Na mkurugenzi wake alikuwa wapi? Rasi Ase alikuwa wapi? Lakini Rasi alikuwa wapi? Tunaendelea juu moja kwa moja. Mimi niwahi kusema siku moja, ukuna jambo aliendi kwenye mkoa fulani, ukuna jambo aliendi kwenye mkoa fulani, ukimshughulikia yule mtu pale chini hautibu ugonjwa. Siku moja aje atokee mtu mmoja, ukashughulika na wakubwa, ukishughulika na mkubwa atasimamia chini. Kwa hiyo nadhani tujiulize wote kama tunatimiza wajibu wetu sawa sawa. Kwa sababu haiwezekani yule jamaa afisa utumishi tu akakwamisha watumishi wote, walimu wote wakawa hawawezi kupanda chochote, taarifa zao hazipo wala chochote kile. Wako maafisa utumishi hata kubonyeza kompyuta hawajui. Hapa tunazungumzia habari ya mifumo, tehama na nini na nini. Na hilo nalo tuliangalia. Unaweza kukuta watu wanajifanya fanya wanajua. Nilikuwa naongea na wale waliofanyisha interview ya secretariat, katibu ya secretariat. Hivi mnajua kwenye interviews watu wengine si ni wachawi, si wanapenyaji. Yaani mnachuja mtakavyochuja. Unajua kuna majamaa yanaingia mpaka kwenye interview kumbe sio mwalimu. Hajawahi kusomea walimu kabisa. Lakini yani amepenetrate, sijui watu wengine wachawi. Mmeweka aptitude test lina furuku pale. Sasa mkishakuja kwenye oro pale sasa ndo anaulizwa, hivi ukiwa na darasa, maana teaching methodology na nini na nini, yale mambo ya yule jamaa anapata 4, wakati huko amepata 96 kwenye aptitude test, yani ile ya kuandika. Hapa mimi nikaklik nikasema hapa kumbe ndio maana kuna watu wanasema interview zifutwe, zifutwe bwana, wana mambo yao. Mnaweza kwa watu wengine mnajiunga na ajenda msioijua. Na huko uwezekano tuna walimu ambao sio walimu na walishaajiriwa siku nyingi. Juzi tumeajiri afisa watendaji wa vijiji. Mimi nikamsaidia kijana mmoja anaitwa Eugene. Na nataka niseme kwa sababu ni kijana wangu yuko kule jimboni. Nikamsaidia apate hiyo ajira ya utendaji, akapata. Alipokwenda kuingiza lile jina afisa utumishi tena nikasema abaki Mpwapwa. Kuingiza jina likagoma. Jina lipo, ndio uzuri wa mifumo hii, kwamba mfumo unakataa mtu ambaye alishawahi kuajiriwa serikalini kwa sababu check number ile akiwekwa jina lake tu inakuja. Ikaonesha pale. Ilipoonyesha akaulizwa, wewe bwana wewe umesema siku zote unajitolea kwenye kijiji hiki utafute kazi za utendaji na nini. Sasa mbona inagoma? Akasema unajua mimi bwana naomba mnisamee. Akasema bwana mimi niliwahi kuajiriwa kama mwalimu, lakini sikuwa nikafanya kazi miaka miwili mitatu.
Ilipokuja mwaka 2017 ndio akagundulika hana cheti cha walimu. Yaani kile cheti kilikuwa feki. Kwa hiyo katolewa. Sasa mbona ulikuwa usemi kwamba ulitolewa? Mimi naomba mnisamee. So you can see tunaposema Secretariat ya Ajira ifanye recruitment thorough kupata watu stahiki, tunamaanisha hayo yote. Leo Secretariat ya Ajira inaonekana kama ni mtu mbaya, lakini ni mtu mzuri kwa nchi hii. Na walimu walio recruited na Secretariat ya Ajira this time wanaokwenda kuripoti, kila mmoja hapa ni kiongozi kwa eneo lake, aulize kule walikokwenda kuripoti wana level gani, ni proper, ni wazuri, wanafika hata uhangaiki wanavyosema wakurugenzi. Wakurugenzi mpo kweli sio kweli? Nyosheni mikono wakurugenzi kama ni ukweli kwamba Secretariat ya Ajira tuiache ifanye kazi yake, ipo kwa mujibu wa sheria. Tukibypass Secretariat ya Ajira tunakwenda kuua nchi hii, kwa sababu kutatokea matatizo mengi including nepotism which is very bad in stability ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya nayasema ni mambo ya msingi, myasimamie na tuyasimamie wote kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, serikali kwa kutambua kuwa rasilimali watu ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya taifa, imekuwa ikitoa vibali vya ajira kwa kada mbalimbali. Katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imetoa vibali vya ajira watumishi 45,080 wa kada mbalimbali. Kati yake watumishi 10,396 ni kada za afya, watumishi 10,590 ni kada za walimu na watumishi 24,994 ni kada nyingine. Aidha, nimetaarifiwa kuwa mchakato wa ajira za kada za walimu unakaribia. Wa afya kwanza ulienda vizuri na tukaukamilisha, na mchakato wa kada ya walimu unaendelea vizuri na tumeufanyia maboresho. Sio kwamba ukifanyia katika mkoa utaajiriwa katika mkoa huo. Tumerahisisha tu gharama za wale wasahiriwa kwenda umbali mkubwa, na hivyo wafanye katika mikoa, na pale rasilimali zitakaporuhusu itakuwa ni vema wakafanyia hata katika wilaya zao, lakini pale teknolojia zitakaporuhusu ni vema wakafanya kwa kutumia mifumo bila hata kukutana na yeyote yule. Ni utaratibu tu wa kuwekwa tu ambao unaweza. Ninataka niseme, niliona msailiwa mmoja ambaye ni medical, ni daktari, hizi za madaktari, clinical officers. Wale ma clinical zilipofanyika za afya, marks ninazozikumbuka, kuna mmoja alipata 4, kuna mmoja alipata 12. Sasa namna hiyo nikajiuliza, huyu alisoma udaktari? Kwa sababu maswali yale ni multiple choice. Mimi nilipoangalia mtihani wa biology ambaye nilisoma form 1 na 2, niliweza kujibu maswali 4. Nadhani nilikwenda alikuwepo yule mkurugenzi wetu wa mimi mwenyewe biology ile ya biology niliweza kujibu 4 katika yale ya kwanza kwanza, nilisoma mpaka 9 tu, lakini nikaweza kujibu. Inasema round up the most appropriate answer kwenye lile swali, hivi unapata 4. Halafu unasema tumeonewa. Yaani mtihani ulikuwa mwepesi tu, lakini sio kweli. Vijana wetu wawe wa kweli, wajiandae wapate ajira kwa sifa, kwa sababu sera ya nchi inasema ajira zipatikane kwa ushindani. Sera ya utumishi wa umma, sheria ya utumishi wa umma inasema ajira zipatikane kwa ushindani. Ilani ya uchaguzi ya CCM inasema ajira katika nchi yetu zipatikane kwa ushindani. Hii ya kuajiriana kama mafungu haipo, labda kama kuna jambo lingine tujadili, lakini mimi nimeapa kusimamia sera, kusimamia katiba, na katiba ni pamoja na sheria zake na sera zake. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kwenda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii katika kutekeleza dhana ya uwazi na uwajibikaji, ofisi ninayoongoza Itaendelea kutumia mifumo ya uwazi ukiwemo mfumo wa Sema na Waziri wa Utumishi mrejesho ili kupokea mrejesho kwa watumishi na wananchi kwa ujumla.